Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Siku ya 4, lakini mpaka leo tumeshakamata ng'ombe karibu ya 900. Hii ni eneo ambalo bado tunacheza na ndani ya kama kilomita 3 kuzunguka eneo hili tulipo, bado hatujaenda maeneo ya mbali kwa sababu hifadhi hii ina hekta range 12,500. Kwa changamoto hii imekuwa sasa hivi ni tishio kwa sababu wale wenzetu ambao tumewapa dhamana ya ulinzi wa eneo ambao ni Suma JKT imeonekana kuzidiwa nguvu. Kuzidiwa nguvu kwa misingi kwamba kumekuwa na matukio tangu mwezi wa kwanza mpaka leo zaidi ya matukio ya 10 ya kuvamiwa. Wakienda kwenye doria ya kawaida wanakwenda wanafanikiwa kukamata ng'ombe. Wanapokamata ng'ombe wale watu, kuna vikundi vya wafugaji wanajiandaa kuja kuvamia maeneo ya kambi. Mfano mzuri ni wiki mbili zilizopita walikamatwa mifugo kama 200 na kitu, kama 220, wakaletwa kwenye zizi. Wapo kwenye zizi saa 3 usiku iliingia timu kubwa sana ya wafugaji na kuweza kuharasi maeneo kambi. Mbaya zaidi walikuwa wanakuja wanaharasi nje na kuchukua mifugo. Sasa hivi wakija wanaharasi wanaingia mpaka ndani, wanaingia na milango na madirisha. Waliingia mpaka waliweza kuiba baadhi ya vifaa vya jeshi la Suma JKT, walichukua buti za kijeshi, walichukua baadhi ya combat za kijeshi. Siku iliyofuatia walifanya mitego tu ya kipuzi puzi, wakaweza kuleta ng'ombe mpaka eneo ndani ya kilomita 1 kutoka kambi. Walifanikiwa kukamata ng'ombe 28. Wale ng'ombe 28 wakamatwa majira kama ya saa 8. Ilipofika saa 11 kalikuja ka kikundi ka watu wahuni na silaha za jadi, waliweza kushambulia askari walioko eneo hili ambalo tupo la hii kambi, bado wakatoka na mifugo mchana wa jua kali. Kwa tunapoona kwamba hali ni ngumu sana, mifugo ni mingi kupindukia ndani ya hifadhi. Aidha, kwa changamoto zilizopo kwa wafugaji ni kwamba tulikuwa tunaomba ikiwezekana hifadhi na amini wizara ifanye review ya hizi sheria, kwa sababu sasa hivi kamata ng'ombe aidha ni ng'ombe 10 mpaka ng'ombe 200,000 300,000. Huyu mtu kuna range ya faini zilizopangwa kuanzia 300,000 mpaka milioni 1. Huyu mtu hapati pinchi inayomsaidia awe na uoga. Na zaidi ni hali hiyo ya kwamba kila kona wamejaa, wako maeneo mbalimbali, wametoka kwa wenzetu wa Mimbiki ambao ni kambi ni hifadhi tulopakana nayo Mto Wami, wamekuja huku zaidi, kule hakuna kitu, wameshamaliza, hali halisi ni ngumu. Kwa kifupi, kilio chetu, msaada wetu naomba ni tutafutie ufumbuzi wa hii hifadhi. Asanteni.
Tarajiwa haitakuwa. Kwa hiyo tunaposema tunaomba kupata msaada zaidi wa fedha kwa ajili ya kuwaweka, kwa sababu unapochukua taasisi zingine na kuwaweka watu kambi huko gharama ni kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba tueleweke kwa hilo kwamba lengo haswa ni kuhakikisha kwamba hawa watoto tuliowazaa basi tuwalee wafike mahala walete mazao tunayotarajia. Miti na ng'ombe ni vitu viwili tofauti. Naomba kuwasilisha mwenyekiti.
Kwanza ni tumie fursa hii mwenyekiti kushukuru na bodi yako kwa kuja kutembelea eneo hili la mradi ambao unaendeshwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania na sehemu kubwa unafadhiliwa na mfuko ambao mwenyekiti unauongoza. Na pili ni washukuru sana maafisa na askari wote ambao mko hapa ambao mnafanya kazi kubwa ya kulinda rasilimali hii ya msitu. Niwape pole sana kwa changamoto ambazo mnazipata za kiusalama. Kweli tunachukua jukumu hilo kwa niaba ya sisi wengine wote na kwa kuendelea kutii maelekezo ya Amiri Jeshi. Mwenyekiti, tatizo kubwa kama ambalo limesemwa hapa la mifugo lipo katika maeneo mbalimbali, na tatizo hili linatofautiana kutoka eneo moja hadi jingine, na linatokana pia na hulka na tabia za wenye mifugo wenyewe, jinsi ambavyo wamekuwa na mazoea aidha ya kuchunga katika maeneo, aidha kupita labda kufuata malisho sehemu nyingine. Lakini kwa hapa imeonekana changamoto kubwa zaidi kwa sababu wafugaji wengi hapa inaonekana.
Kana hawana maeneo kwenye vijiji ambavyo walipokelewa awali, kwa hiyo wanalazimisha kuendelea kubaki katika eneo la msitu, jambo ambalo halikubaliki. Kwa hiyo ninatoa wito kwa kweli tuendelee kusimamia rasilimali hiyo, na niwashukuru sana kwamba maafisa na askari walioko hapo wanafanya kazi hii vizuri. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba tu bodi yako iendelee kusaidia shamba hili kutekeleza azma yake ya kulisimamia vizuri. Na kazi kubwa naiona sasa hivi sasa ni kupambana kuhakikisha kwamba hakuna uharibifu wa kile ambacho tumeshakifadhili kwa maana ya upandaji ambao umeshafanyika. Kwa hiyo sisi pamoja na upande wetu upande wa TFS tutaendelea kuhakikisha kwamba tunatoa kila msaada unaohitajika kwa ajili ya shamba hili lisimamiwe. Na tutashukuru kama bodi yako itaendelea kusaidia upande wa pili ambao ni kuhimiza au kusema kutekeleza ile hima sheria, na wafugaji wetu kwa kweli wapate kuelewa kabisa kwamba hii ni rasilimali ya taifa na hawapaswi kuvunja sheria kuingia katika maeneo ya misitu, na hatua kali zitaendelea kuchukuliwa kadri tutakavyoweza kuchukua. Nakushukuru sana.
Pongezi kwa kikosi hiki kinavyofanya kazi katika kuhakikisha kwamba ulinzi unafanyika ipasavyo kwa kulinda rasilimali misitu. Swali langu lilikuwa moja tu, ng'ombe kama hawa wakikamatwa, mnawaweka hapa kwa muda gani? Au mpaka mtu aje awachukue?
Wanapogundua ng'ombe wao wamekamatwa, mara nyingi wanakuja mapema. Wanakuja mapema kwa sababu ng'ombe anapokaa hapa sisi tunaingia gharama pia ya kumtunza. Kuna kipindi utakuta lazima tukate majani tuwalishe, lakini ng'ombe wanapokuwa wengi gharama hiyo inakuwa ni nzito kwetu. Kwa hiyo wanakuja wanalipia na wanachukua ng'ombe wao. Kwa hiyo akija hapa ataandikiwa barua, atajaziwa fomu, ile fomu atakwenda nayo kule ofisini, atapewa control number, atafanya malipo, anarudi huko anachukua ng'ombe wake. Hawa na uhakika mpaka jioni mwenyewe atakuja kuwachukua. Ng'ombe wengine hapa wanandama. Kwa hiyo ukiendelea kuacha hapa, yeye mwenyewe kule atapata hasara. Kwa hiyo watatoka muda sio mrefu. Hardly 2 days, siku mbili wanakuwa wameondoka.
Swali umejibu nusu.
Naam.
Wasipokuja inakuwaje? Wewe umekamata alafu hawakuja. Kwa kawaida wanakuja, ikitokea hawakuja sasa
Hapa tuna haijawahi kutokea prof.
sawa, ikitokea hii
Lakini kama ikitokea lazima tunaripoti, tuna polisi hapa, tunaandika ripoti ile, tunakwenda tunapeleka mahakamani ili hatua zingine zichukuliwe, ikiwemo ni pamoja na kuzitaifisha na kuziuza. Ndio.
hapo umejibu.
Nadhani siku ngapi? Siku saba, na siku saba hakuna aliyejitokeza na kuwa ni found property. Kwa hiyo naomba dispose order. Mahakama inakuruhusu kuziuza. Unataifisha alafu unauza.
Kule inastawi. Kwa hiyo nipongeze uongozi wa shamba la miti Mtibwa kwa hii jitihada ambazo wamechukua, lakini nisisitize tu kwamba tuendelee kuitunza ile miti ambayo inapandwa kwa sababu ni fedha ya serikali tunaweka pale. Kwa hiyo hizi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.